Yaani kweli kwamba kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars Adel Amrouche amefungiwa mechi 8 na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kutoka kwenye kamati ya nidhamu ambayo ilikutana hapo jana na kutoa maamuzi hayo. Kwa hiyo kufuatia adhabu hiyo ya kufungiwa mechi 8, pia vile vile shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pia limemsimamisha kocha Adel Amrouche. Na nafasi katika benchi sasa, kocha Hemedi Morocco atakuwa kaimu kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars ambaye atakiongoza kikosi hicho kwa mechi ambazo zimebakia, lakini pia vile vile atasaidiwa na Juma Mgunda, na tayari kama mnavyoona kwenye mazoezi ambayo yanaendelea, tayari makocha hao wanaendelea na kazi hiyo kama ambavyo tayari kamati ya utendaji ya TFF imekwisha sema kwamba ni kina nani ambao wanashika nafasi hiyo. Itakumbuka kwamba hivi karibuni Coach Adel alitoa tamko dhidi ya shirikisho la mpira wa miguu la pale Morocco kuhusiana na tuhuma zile za kwamba wao wanaendesha vitu vingi pale kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kwa hiyo hiyo kauli ndio ambayo adhabu imeweza kutolewa sasa kwa kocha Adel. Hali ya kambi iko vizuri, tunakwenda vizuri kama mnavyoona mazoezini hapa, wachezaji wako katika morali na ari kuelekea kwenye mchezo wetu ambao unafuata dhidi ya Zambia, na tunaamini kwamba tumepoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Morocco, lakini bado haina maana kwamba tumepoteza mashindano. Bado nafasi yetu ipo. Ukiangalia kundi letu jinsi ambavyo limekaa, bado nafasi tunayo ya kuweza kufanya vizuri. Mtu anayeongoza ana alama hizo 6, lakini ambao wanafuata unaona kwamba alama zao jinsi zilivyo, manake sisi tunaweza tukazipita kama tutafanya vizuri kwenye michezo yetu miwili dhidi ya Zambia na dhidi ya RD Congo, kuhakikisha kwamba tunasonga kwenye hatua ambayo inafuata. Timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ipo kwenye mashindano makubwa kabisa barani Afrika, mashindano ya AFCON ambayo ni kiu ya kila Mtanzania kuona kwamba timu inafanya vizuri. Kwa hiyo kufanya vizuri ni pamoja na support kutoka pia kwa kila Mtanzania ambaye pengine yuko hapa San Pedro ama atakuwa yuko pale Korhogo katika mchezo wa mwisho, au ambaye yuko nyumbani Tanzania, lakini kwa namna yoyote ile support yake bado inahitajika. Kwa hiyo ni waombe kwamba timu yetu ya taifa tuendelee kuwa nayo pamoja, kwa sababu bendera ya Tanzania ndio ambayo inapepea hapa Ivory Coast.